Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, wote tunajua kwamba maambukizi ya UKIMWI, ya virusi vya UKIMWI au UKIMWI yanatokana na sababu kubwa ni kuwa na sexual partners wengi. Lakini kwa hapa Tanzania inaonekana na duniani kote wanawake ndio wanakuwa na wengi kuliko wanaume. Je, waziri unatuambia sababu hasa ni nini? Kwa nini wanawake wanakuwa na maambukizi kuliko wanaume? Je, ni tatizo kwamba wanaume ndio wanaambukiza zaidi au wanawake wanakosa maadili? Tusaidie kwa hilo.
Mheshimiwa Waziri, wewe ni mtaalamu, lakini tunaomba majibu kwa kifupi sana, muda wetu umekwisha, nimetoa tu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, tazingatia muda. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Susan Anselm Lyimo kama ifuatavyo, kwamba wanawake wanaambukizwa zaidi kuliko wanaume. Uwiano hauko mbali sana, tofauti ni ndogo, lakini ni kweli kwamba maumbile ya kibiolojia ya wanawake ni tofauti sana na maumbile ya wanaume, lakini pia tabia za wanawake kuhusiana na ngono ni tofauti sana na tabia za wanaume kuhusiana na ngono. Wanaume wengi wana tabia ya kuchepuka sana, na mara nyingi wanaweza wakavitoa virusi nje wakavileta kwenye ndoa zao kwa wanawake ambao wametulia. Hilo halibishaniwi. Kwa hivyo nitoe rai kwa wanaume wenzangu kujipanga sana kwenye eneo hili la kuchepuka, kuachana na michepuko, lakini pia kupima afya zetu, kupima hali yetu, lakini pia kupima hali za wenza wetu. Kwa wale Waislamu wenzangu, tunapewa fursa ya kuoa wake hadi wanne, kuliko kuchepuka na watu usiowajua unawakuta mtaani huko. Ni bora ukapima na ukajiridhisha kwamba unayeenda kumwoa yuko salama, ukatulia na wake zako wanne.
Asante Mheshimiwa, nimewataja Mheshimiwa Mgeni, Mheshimiwa Hadija, Mheshimiwa Fredi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipatia nafasi ya kuuliza swali dogo la niongeza. Je, serikali ina mikakati gani ya kupunguza maambukizi mapya ya virusi vya UKIMWI katika jamii? Asante, nashukuru.
Mheshimiwa, majibu kwa kifupi, wako wengi na muda umekwenda.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, swali lake ni refu kidogo. Tuna mikakati gani ya kupunguza maambukizi mapya? Mikakati tulionao ni mingi sana. Mkakati mkubwa wa kwanza ni kinga, kuzuia watu wasipate maambukizi ya UKIMWI kwa kutoa elimu ya afya kwa umma. Mkakati wa pili ni tiba, ambapo tunatumia kliniki zaidi ya 2000 za CTC, Care and Treatment Clinics, ambazo zimetapakaa nchi nzima mpaka kwenye ngazi za vituo vya afya kwa ajili ya kutoa dawa za ART, antiretroviral therapy, dawa za kupunguza makali ya virusi vya UKIMWI, na tukiamini kwamba watu ambao wanatumia dawa wanapungua virulence, wanapungua kiwango ambacho wanaweza wakaambukiza. Kwa hivyo hata ikitokea bahati mbaya akafanya ngono ambayo sio protected, anaweza asimwambukize partner wake. Kwa hivyo tuna mkakati wa kuongeza sasa idadi ya watu ambao tunawatibu, kwamba kila atakayepimwa na kubainika na virusi vya UKIMWI kuanzia Oktoba mwaka jana atatibiwa hapo hapo, ataanza kupata dawa za kupunguza makali ya virusi vya UKIMWI. Na huu ni mkakati mpya wa kisasa ambapo tumehama sana kwenye mikakati ambayo iko preventive based, tunahamia kwenye treatment based, kwamba badala ya kutoa tu kinga sasa tunatoa tiba zaidi. Kwa tibu tutapunguza maambukizi mapya kwa kiasi kikubwa.
Mheshimiwa Mgeni.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Waziri, Mheshimiwa, subiri kidogo maana wako wengi, utamalizia wewe nondo zako.
Kwa kuwa serikali ilitoa elimu na kutoa tamko kwa wanaume waliokuwa hawajafanyiwa tohara wana maambukizo zaidi. Je, ni mkoa upi ulioelimika na wanaume wengi kufanya tohara kwa hiari zao ili kuzuia na kuambukiza maradhi ya UKIMWI?
Mheshimiwa Waziri, naibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Ni kweli nakubaliana na yeye kwamba kumekuwa kuna makabila mengi nchini ambayo traditionally hawapendi kufanya tohara ya kukata, wana tohara nyingine ambazo wanafanya za elimu na vitu kama hivyo. Tunatambua hilo na ndio maana tumeweka msisitizo sana kwenye Country Operational Plan ya mwaka huu ambapo tumepewa Takriban milioni 526 za Kimarekani na mfuko wa ukimwi wa Rais wa Marekani, yani PEPFAR, na hizo pesa ndani yake pamoja na kuongeza watu 360,000 kwa ajili ya kuwapa dawa za ART, lakini pia tutahamasisha na kuimarisha mkakati wetu wa kuwafanyia tohara wanaume katika mikoa ambayo predominantly hawapendi kufanya tohara ya kukata.
Mheshimiwa Fredi, jiandae Msabaha, jiandae Olivia.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa niulize swali moja la nyongeza. Ugonjwa wa UKIMWI sio tishio kwa maana ya kuua. Tishio kubwa ni magonjwa nyemelezi. Na kwa bahati mbaya serikali imekuwa ikinunua dawa hasa kwa ajili ya kufumbaza virusi vya UKIMWI aina ya TLE kwa maana ya tenofovir, lamivudine na efavirenz. Je, ni lini serikali itaanza kununua dawa kwa ajili ya magonjwa nyemelezi kwa maana opportunistic infection OI drugs hasasa azithromycin, fluconazole na cotrimoxazole?
Mheshimiwa Waziri, majibu. Mheshimiwa, kwa kifupi sana.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Leo tumetoa bonus ya maswali.
Serikali inanunua dawa za opportunistic infections, lakini sio kwa kiwango ambacho tunanunua dawa hizi za ukimwi za moja kwa moja kama hizo unazosema tenofovir, lamivudine, zidovudine, efavirenz na nyinginezo. Lakini pamoja na mapungufu tulionayo, sasa hivi tunaboresha kwa ujumla wake mfumo wa kutoa dawa nchini. Kwa hivyo kadri mfumo wa dawa utakavyoboreka, dawa za kutibu magonjwa nyemelezi pia na zenyewe zitaongezeka kuwepo katika vituo vyetu. Kwa hivyo ni lini? Ni kadri tunavyoendelea kuboresha ndivyo ambavyo tutaendelea kuwa na dawa hizi kwenye vituo vyetu.
Asante Mheshimiwa Gulamali.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali. Nipende tu kumuuliza swali Mheshimiwa Waziri. Katika wilaya ya Igunga, kata ya Mwashiku, vijiji vya Matinje, Buchenjegele, Ngulu na maeneo ya karibu pale ni maeneo ambayo wanachimba dhahabu. Na wafanyabiashara wadogo wadogo hawa wanapata tabu sana katika kufanya transaction za fedha kupitia hizi mitandao ya simu. Na hii biashara hii ya dhahabu wanaifanya kwa muda mrefu sasa. Je, ni lini sasa serikali itawapelekea mawasiliano ya simu kama mitandao ya Vodacom, Airtel na mitandao mingineyo ili kuwarahisishia wananchi kutoka maeneo yale ya vijiji vile vya Matinje kwenda mpaka Nzega au Igunga? Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Gulamali, mbunge wa Manonga, kama ifuatavyo. La nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo aliyoyataja kwa uelewa wangu ni kwamba yana mawasiliano. Sasa nitapenda tukutane tujadiliane kwa kirefu, labda naongelea mitandao ya ziada, na kama kuna eneo ambalo halina mtandao tuwasiliane, tukubaliane, tutafute, tukubaliane cha kufanya.
Asante Mheshimiwa mbunge wa Tabora mjini Mwakasaka.
Na
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Katika jimbo la Tabora mjini, kata ya Ikomwa maeneo ya Kapunze, kata ya Kabila maeneo ya Igosha, kata ya Ndevelwa maeneo ya Ibasa na mengine ambayo kwa muda mrefu hayana mawasiliano, Halotel pale inaonekana kwamba inasuasua hata kwenda kufanya survey tu maeneo yale. Sijui serikali ina mkakati gani kuhakikisha hawa mameneja wa mikoa wa Halotel wanafanya kazi ipasavyo ili maeneo hayo yapatiwe huduma ya mawasiliano. Inachukua mkakati gani serikali, kwa kuwa hiyo pesa ni inalipwa na serikali, kuhakikisha hawa mameneja wa mikoa wa Halotel wanafanya kazi yao kwa ufanisi?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwakasaka, mjumbe wa kamati ya miundombinu na mbunge wa Tabora mjini, swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Nikushukuru kwa taarifa hiyo, lakini nitaka tu niweke rekodi sawa. Kampuni ya Halotel haijengi kwenye vijiji kwa kutumia fedha za serikali, ni fedha zao, ila tumekubaliana na serikali kwamba tuwape unafuu fulani wa kupata wayleave bila kulipa fidia ili waweze kufikisha mawasiliano katika vijiji vingi zaidi Tanzania. Tuliwapa vijiji 4,000. Kwa hiyo ni fedha zao, sio hela za serikali. Labda tu nikuhakikishie kwamba tuliangalie na hilo eneo tuone kama Halotel wataweza kulifikisha mawasiliano kwa mapema au tuviingize hivi vijiji katika mpango wa mawasiliano kwa wote, ambapo hapo ndo tunatoa fedha za serikali kwa makampuni ambayo yanashinda tenda. Nikupongeze sana kwa juhudi zako za kufuatilia masuala ya wananchi wako, na mkutano wetu uliotukutanisha mimi na waziri wangu kuyaongelea haya masuala, nikuhakikishie kwamba tutatekeleza yale ambayo tulikubaliana kwenye kikao, pamoja na kwamba leo umerudia kuliuliza hilo, labda kwa sababu ni muda mzuri wananchi wasikie, lakini tunatambua juhudi zako na kwa namna ambavyo umelifuatilia sana hilo ofisini kwetu. Asante sana.
Asante.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.